Nikwambie itawasaidia. Kama nimetoka kwenye familia ambao waliabudu sana miungu, walitambikia sana, walifika sana, kuna vitu walifika sana. Usipokuwa makini, unaweza ukajikuta zile roho bila wewe kujua, kuna aina ya misimamo inayokupa juu ya ibada, inayokupa juu ya wokovu. Kuna aina ya sauti inazokupa juu ya ibada. Unaweza ukashangaa ukakutana na mtu, mfano unaabudu, tuseme unaabudu kwa Mwakasege au unaabudu kwa Mwingira, ukakutana na mtu haabudu wanagi au unijua, anakwambia unaabudu wapi? Tena inaweza kuwa ni mtumishi, anakwambia unaabudu wapi? Anaabudu kwa Mwingira. Unaabudu kwa Mwingira? Hey. Yule mtu zile roho zikamvaa, akakueleza weakness za Mwingira ambaye ni spiritual father wako, akakueleza, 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 au ukakutana naye akakueleza weakness za ndoa kabisa, anakuambia, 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 anakuambia ndoa. Kuna kitu kinaingia kwenye moyo, unaanza kukata na ibada, unaanza kukata na ibada, unaanza kukata na ibada. Inafika mahali kuna utumishi ulikuwa unaufanya kwenye madhabahu yako unauacha. My friend, dhambi yangu mimi haikufanyi wewe usimtumikie Mungu hata dakika moja. Yaani anguko la mchungaji kama Mungu alivyo, sidhani kwamba dhambi yangu mimi itafanya wewe huduma yako ife, kwa sababu Mungu aliyekupa huduma ni Mungu, sio mtu. Sasa wanatumia ila kujaribu kukudhoofisha kwenye moyo, kujaribu kukuaminisha vitu havipo, kwa sababu wanajua hapo ulipo kuna moto. Kwa vyovyote tunafikiwa na tunaenda kuanguka. Ni vizuri ukawa makini sana na sauti unazosikia, ni vizuri ukawa makini sana na maneno unayosikia, kwa sababu mara nyingi, mfano wafuasi wengi tumetoka sana kwenye hizi familia ambazo zina hivi vitu. Kuna mtu anaweza kuambia, nilikutana na mtu akanieleza habari ya pastor mpaka kwenye ndio alikuwa mchungaji, lakini mimi najua sijamfuata mchungaji, mimi nimemfuata Mungu. Good, very nice. Yeah. Yaani bora mshinde shetani kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kama mimi ni mzinzi, kama mimi ni mlevi, Mungu unayemtumikia hataacha kukujulisha, atakwambia hata kwa ndoto. Adui haumtishi wewe kwa kukaa ibadani kwenye hicho kiti. Adui unamtisha kwa kile unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu. Hicho ndio kinamtisha adui. Kukaa hapo, kwani wangapi wameshindwa kuwatoa kwenye madhabahu? Wameamua tusizanie, kaeni. Kaeni tu. Nenda tu siku.